Excited. Hivi tunavyofanya na ile hali ya confidence ni kubwa sana, ambayo inaonyesha kwamba ni kitu unakielewa and you are happy with it na uko tayari kukielezea kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hiyo leo ambapo mmefikia so far, na ni kweli tumeona ubunifu ni mwingi sana, hatuwezi kuzuia, muendelee hivyo, lakini we need to move forward. Na tunaona mkienda kwenye ma conference unaona watu wana display madawa yao mengi, si ndio? Na vyakula vyao vingi pale, but there's no science behind. Sisi as academician inabidi tuonyeshe hiyo science yake na tuweze kudocument vizuri ili ionekane kwamba hawa ni wa mtaani na hawa ni wa kutoka kwenye wako trained na wakapata ile. Kwa ile kushirikiana na seniors wenu za PhD au masters au walimu wenu ni kitu ambacho mkinani sana, na unakuta product nyingi ni mashirikiano mwanafunzi na walimu wake au katika different levels. Kwa hiyo mpende kupata hiyo support na ushirikiano, mtoe kitu ambacho mtaenda mbali zaidi, na natamani vitu vionekane zaidi. Tutakuwa na research week ya university this month, na tentatively tumepanga tarehe 20, nafikiri tarehe kama zimeshaletwa zitakuja tarehe 20 mpaka tarehe 23 kwa siku 3.
Bado.
Kwa kila school na kila college kuna wale washindi, ila sasa naona hapa ningetamani wote muwepo Sijui itakuwa kwenye zile mlizofanya za college zile, idea moja tunayo kwamba washindi watatu kila school na kila college ndo washiriki kwenye ile university level, lakini tutaangalia, kuna uwezekano mimi nikasema hapana, wale ambao nimewashuhudia mwenyewe, hebu waje tu wote, yeah.
Kabisa.
Kwa sababu the plan ni kwamba tunataka zitakazoweza kushinda katika university. Maybe kwa mwaka huu tunaweza tukawa tumechelewa, lakini ndizo zitakazoshiriki kwenye Makisatu mwaka kesho na ndizo zitakazoshiriki Sabasaba. Najua mnakuwa na support ndogo huku chini, lakini tunataka as a university we have to invest on you as well, ili tuweze tunapoenda in public nje tuashana na vyuo vingine kweli tuone kwamba there is something tuna display kwa watu. Kwa hiyo that is the promise na tutakifanya hivyo kama nilivyoeleza. Ni kweli programu hii imekuwa na, ukiangalia trend ilianza 22 mpaka sasa hivi wako 100 na hatujui the next academic year tutakuwa na ngapi. Hatuwezi kulimit kwa sababu kwanza serikali imeshasema chuo pekee cha kuexpand program za tiba na zinazoendana na hiyo ni UDOM. So far niwapongeze, tunapata sifa nzuri sana kwa wanafunzi wa UDOM wanapoenda katika academic. Kwa hiyo tuiendelee kuilinda hiyo. As management ni kitu ambacho hata sisi lazima tukisimamie, tuone kwamba mnapata walimu wenye vigezo vikubwa sana, ili product zinazotoka hapa pia ziwe ni za hali ya juu sana.